Tuanzie kule Urusi ambako nchi hiyo imefahamisha kwamba haitasaini makubaliano mapya yanayoruhusu Ukraine kusafirisha nafaka zake kupitia Bahari Nyeusi. Akitoa taarifa hiyo kwa Umoja wa Mataifa, Uturuki na Ukraine, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov amesema makubaliano hayo yamefikia kikomo hii leo siku ya Jumatatu. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Makubaliano hayo yalikuwa yakiruhusu meli za mizigo kupita katika Bahari Nyeusi kutokea bandari ya Odessa, Chornomorsk na Yuzhny Pivdennyi. Hata hivyo, Urusi imesema itarudi katika meza ya mazungumzo kama masharti yatatimizwa. Umoja wa Mataifa, Uturuki na Ukraine zimekuwa zikifanya mazungumzo mjini Istanbul juu ya kuandaa upya makubaliano hayo, lakini Urusi imesema masharti yake hayajatimizwa. Kwa muda mrefu, Rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akilalamika kuwa sehemu za makubaliano zinazoruhusu usafirishaji wa chakula na mbolea za Urusi hazikuheshimiwa na pia kutolea mfano juu ya nafaka kutopelekwa katika nchi maskini kama ilivyokuwa masharti ya mkataba huo. Urusi pia imekuwa ikilalamika kwamba vikwazo vilivyowekewa na nchi za Magharibi vinazuia mauzo yake ya nje katika sekta ya kilimo. Hapo awali, Rais Putin alitishia mara kwa mara kujitoa katika makubaliano hayo. Lakini hata hivyo, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewaambia waandishi wa habari kwamba anaamini kuwa Rais Putin anataka kuendelea na makubaliano hayo na kwamba watalizungumzia suala hilo watakapokutana mwezi ujao. Wakati huo huo, rais wa chama cha wazalishaji wa nafaka nchini Ukraine Nikolai Gorbachev ameiambia BBC kujitoa huko kwa Urusi katika mazungumzo hayo sio jambo la kushangaza.
About 90% from total grain export from Ukraine done by our members. And for us, the decision about the stoppage from Russian side of the grain deal, it was expectable.
Asilimia 90 ya usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine unafanywa na wanachama wetu, na kwa sisi uamuzi huo wa Urusi wa kujitoa kuwa sehemu ya makubaliano hayo ya nafaka ulitarajiwa.
And of course, we start to prepare different B.
Bila ya shaka tulijiandaa na mipango mingine.
And our Ministry of Infrastructure Ministry of Agriculture on the moment
Waziri wetu wa miundombinu na Wizara ya Kilimo kwa sasa ziko katika majadiliano na wamiliki wa meli ambao watakuwa tayari kukubalia kupata idhini kutoka katika serikali ya Ukraine.
in negotiation with the ship owners who are ready to accept the award.
Nina uhakika tutapata idhini ya kuweza kulisha dunia.
And I'm sure we will find the way how to feed the world.
Kwa upande wake, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema uamuzi huo wa Urusi utasababisha watu kukumbwa na njaa na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuungana kuitaka Urusi kurejea katika mkataba huo. Amesema utaratibu uliokuwepo ulisaidia kuimarisha hali ya chakula duniani na kupunguza gharama za bei ya chakula.
This arrangement has brought stability to the global food markets and it's lowered food prices for all.
Amesema wakati Urusi inacheza mchezo wa kisiasa, watu wanapata tabu.
But today, Russia is thrown.
Makubaliano hayo yaliyoruhusu meli za mizigo kupitia katika bandari Nyeusi kutokea katika bandari za Ukraine yameelezwa kuwa ni muhimu kutokana na Ukraine kwa nchi inayoongoza kwa usafirishaji wa alizeti, mahindi, ngano na shayiri. Baada ya Urusi kuivamia Ukraine Februari mwaka 2022, meli za kivita za Urusi zilizingira bandari za Ukraine na kufanya kushindwa kusafirishwa kwa tani milioni 20 za nafaka, hali ambayo ilisababisha kupanda kwa gharama za chakula duniani.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Tukisalia na taarifa hiyo, kutokana na msimamo huo wa Urusi kwamba haitaingia makubaliano mapya kuruhusu nafaka kupitishwa katika Bahari Nyeusi, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rabi, na kwanza nimetaka kufahamu nini mtazamo wake kwa hatua hii.
Ni kama alert fulani, unaweza kusema kama ni alarm ya Urusi ambayo anawapa wa Magharibi kuwa hata yeye anaweza kuamua baadhi ya vitu kama wao walivyokutana kwenye mkutano wa hivi karibuni kule Vilnius, Lithuania, kuamua kuhusu yeye. Sasa kuna wakati anajaribu kuwakumbusha kuwa na yeye kuna sehemu ameishikilia muhimu sana ambayo inaweza ikaamua pia kuhusu wao, lakini Urusi anakwenda mbali kidogo. Amesema kuwa ikiwa nchi za Magharibi zitatimiza wajibu wao au zitatimiza kile ambacho imekuwa zikiahidi kwenye baadhi ya makubaliano ambayo imepita, basi Moscow haitakuwa na shida yoyote kurejesha tena haya makubaliano. Unakumbuka, kwa sababu Urusi ilizuia haya usafirishaji baada ya kuimiliki Bahari Nyeusi, ikawa imezuia kabisa usafirishaji. Kwa hiyo meli zikawa haziwezi kuingia kwenye pwani ya Crimea wala haziwezi kuingia kwenye eneo la Ukraine kubeba nafaka, zikawa ziko kwenye hatari na tishio la kushambuliwa. Urusi alikaa kwa kushirikiana na Rais Erdogan wa Uturuki akaruhusu jambo hilo na wakafanya makubaliano ambayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa. Sasa yamekwisha Jumatatu leo na kinachoendelea ni hicho.
Wakati wote na mara kadhaa Rais Vladimir Putin amekaririwa akisema chakula kinachodaiwa kusafirishwa kupelekwa katika mataifa masikini hakifiki huko. Madai haya unayatazama vipi?
Ni kweli wamesema vile kuwa ni chini ya asilimia 20 ya chakula ambacho kinatoka Urusi kinafika katika nchi husika, lakini asilimia kubwa ya chakula hakifiki kule kinachotakiwa. Lakini si chakula tu, Urusi anasema Kuwa alitaka kwenye yale makubaliano ya mwisho kuwa benki yake, mfano benki ya inayoshughulika na masuala ya kilimo Rosselkhozbank, alikuwa anataka irudishwe kwenye mfumo wa Swift, sababu iliondolewa kuanzia mwezi Juni mwaka jana kwenye mfumo wa Swift. Sasa haiwezi ikafanya malipo yoyote kwa wakulima wake na bidhaa zake zinapotoka nje na kupokea. Walimwahidi kuwa wangerejesha ile benki kwenye mfumo ule na hawajafanya hivyo katika kipindi chote hicho. Lakini kingine, Urusi anasema kuwa ni shida ya meli zake ambazo zinabeba mbolea, zinaobeba nafaka, zinakosa bima kwenye nchi husika, nchi za wenyewe, kuwa wanashindwa kuzidhamini. Kwa hiyo zinashindwa kufanya usafirishaji sawa na Ukraine. Yaani maana yake kuwa mkataba huu umekuwa ukiupendelea zaidi nafaka za Ukraine zifike duniani, lakini wakati huo upande wa Urusi hautekelezeki. Sasa anaona ni bora sasa ausitishe ili waweze tena kukaa kwenye meza, kama watakubaliana kwa masharti yake, anaweza kurejesha jambo hilo na likaendelea.
Mataifa haya ambayo yamekuwa yakitegemea kwa kiasi kikubwa kabisa nafaka zinazotoka Ukraine na ambazo njia hiyo ambayo imekuwa ikipita imewekewa zuio na Urusi, baadhi ya nchi za Afrika na hata baadhi ya mataifa mengine ya Mashariki ya Kati huko, yatakuwa na hali gani iwapo msimamo huu wa Urusi utaendelea?
Hali inaweza kurudi ile ya mwanzo wakati vita ilianza. Unakumbuka hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Unakumbuka baadhi ya bajeti za nchi za kaskazini mwa Afrika zilibadilika hata zikapanda zaidi. Tuliona Misri bajeti ilipanda kwa madola, mabilioni ya dola ilibadilika kwa sababu tu ya kuwa wao ni waagizaji wakubwa wa nafaka hasa ngano. Lakini sio tu nchi za kaskazini mwa Afrika, kulikuwa kuna shida kubwa sana kwenye pembe ya Afrika ambazo nchi nyingi zilikuwa zimekumbwa na ukame na njaa. Tuliona eneo la Ethiopia, Eritrea, Djibouti kuja mpaka Somalia hadi upande wa Kenya, athari ilikuwa bado inaonekana kuwa ni kubwa sana, kwa sababu pia na zenyewe zilikuwa zikipokea sana chakula kutoka huko. Lakini ilishangaza pia hata hapo mwanzo kuwa ni nchi hizi ambazo zilikuwa zikitajwa sana kwenye meza za mazungumzo na kuwa hizi ndio zenye shida na kila kitu, lakini baada ya kufunguliwa kwa kuanza safari za kuleta nafaka ambako kulikuwa wanategemea zifike Afrika au ziende kwingine, 70% ya nafaka hazikuelekea Afrika, nyingi zilikwenda Ulaya na nchi zingine kabisa tofauti kabisa na Afrika. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine Urusi anasema kuwa kuna kwenye meza ya mazungumzo huwa inaletwa Afrika wako pale au na nchi maskini zinaletwa pale, lakini kiuhalisia njia zinapofunguka vile vitu haviwafikii wale wahusika. Kwa hiyo anataka kujaribu kuwapa shinikizo tena kuwa hawa ambao wanalalamika kuwa dunia imekumbwa na athari kutokana na vita, lakini kwa nini nyie mnachokisema hamkitimizi kwa kukifikisha sehemu inayotakiwa?